Ndoto ya kila mkulima kuimarisha mavuno yake shambani, na katika ulimwengu wa sasa teknolojia ina umuhimu mkubwa sio tu kwa shughuli nyingine bali pia katika kilimo. Tulitembelea mkulima Julian Simio, mkazi wa kijiji cha Bilahabi katika eneo bunge la Kabuchai. Kwanza tulitaka kujua anatumia teknolojia ipi katika shamba lake.
Ninatumia KALRO GAPS app.
Kabla ya kutumia app hii ya KALRO GAPS app, je, kilimo chako kilikuwaje?
Kabla nianze kutumia hii app, hali yangu ya ukulima ilikuwa chini kidogo, kwa sababu nilikuwa ninapanda kitu chochote mahali popote, nilikuwa nabahatisha. Lakini saa hii ninapoanza kupanda, naangalia kwanza hii app iniambie ni udongo aina gani inapandwa mmea gani na ninaweza kuhifadhi namna gani ili nikaweze kupata mazao ya kutosha.
App hii inafanyaje kazi na ni aina ipi ya habari muhimu imo katika app hii?
Hii app inaeleza kutokea kwa mmea vile unaweza kupandwa, site selection, land preparation. Alafu ukishamaliza hivyo inakuonyesha activities ambazo unafanya, pre-planting activities, and then now you look at the variety. Alafu ukishamaliza hivyo inakuonyesha kupanda, inakuonyesha maji kiasi gani inatakana kwa huo mmea. Kwa soil fertility inanionyesha hii viazi ninaweza kuintegrate nini na nini ili nikaweze kupata mazao ya kutosha. Na kwa crop management ninaangalia mambo ya wadudu, pest control, that is pest management. Then naangalia pia the disease, ugonjwa, ni magonjwa gani ambayo yanaweza kushika viazi yangu.
Kando na hayo yote, mkulima Julian anasema kuwa aina hii ya teknolojia inamsaidia pakubwa katika kujua wakati bora wa kuvuna mazao yake, uhifadhi, miongoni mwa masuala mengine mengi muhimu.
Pia inanionyesha maturity indices, kama inaenda kuwa tayari viazi yangu inaonekana namna gani, matawi inaanza kuwa namna gani, na yenyewe shamba inakuwa namna gani. Sasa mimi nikiingia, naingia tu nikijua imekuwa tayari, siwezi kubahatisha.
Anasema anajivunia mno kutumia mfumo huu wa teknolojia anaosema umempa uwezo wa kufanya kilimo kihakika.
Imenisaidia kwa sababu sasa niko well informed. Kitu ambacho naenda kufanya ninajua ninafanya nini. Nikikosea ninakuja kuangalia na niko sure ya kwamba kile kitu ninafanya nitapata vile ninataka. Nimechangia kuongeza mazao kama 30% kwa sababu mara ya kwanza mimi nilikuwa nikipanda viazi, ninapanda viazi napalia mara moja. Lakini wakati huu hii app inaniambia during weed control nifanye mara tatu. Sasa nikienda hata kutoa viazi yangu, shamba iko mzuri.
Lakini teknolojia hii ina changamoto zozote?
Kwa kila kitu kizuri kuna changamoto. Kwa hivyo changamoto ya kwanza, lazima mkulima awe na smartphone. Sasa wale hawana smartphone, labda asome tu kwa mtu, lakini hawezi kuenjoy hiyo app vile mimi na enjoy. Changamoto ingine ni kwamba hata hiyo smartphone lazima itumie bundles, na kwa wakati mwingine labda sina bundles. Sasa inakuwa ngumu nikimbia kimbia nipate ndio nikuje niweke nianze kutumia. Kwa lugha ambayo imetumika hapa, Kiingereza ndio imetumika kwa hii app. Kwa hivyo inataka ule mkulima ambaye pia anajua Kiingereza. Sasa pia changamoto ni kwamba pengine awe na mkalimani. Sasa hiyo ndio naona kama ingekuwa kwa Kiswahili kila mtu ange access information na afuate kwa urahisi.
Tunapomuuliza ikiwa na ushauri wowote kwa wakulima wenzake, anasema:
Ninashauri wakulima wenzangu ya kwamba tukaweza kutumia hii app ili tukaweza kuongeza mazao na tukaweza kujua ya kwamba mmea wetu unahitaji maji kiasi gani, unahitaji udongo aina gani, na unafanya namna gani ili ukaweze kutengeneza vizuri mimea yako na ukaweze kupata mazao ya kutosha 100%.
Mkulima huyo anasema kuwa analenga kuendelea kutumia teknolojia hii zaidi na zaidi, huku pia akisema kuwa amekumbatia mifumo mingine ya teknolojia.
Niko na mpango wa kuendelea kutumia zaidi kwa sababu inanisaidia zaidi, na hata niko na mpango pia ya kusaidia wenzangu. Nimewasaidia wachache, nikidownload kama tuko pamoja kwa kikundi, tunagawana, tunashare. Kuna wenye wameanza kutumia na pia wananiambia wanatumia vizuri. Na tumekuwa na partners ambao wanajiita Agribora Organization, au wanatutumia weather information Wednesday and on Sunday.
Sasa katika kutumia hiyo weather nijue ni mvua kiasi gani, ninajua naingia kwa hii app na tunaingia kwa hiyo weather forecast.
Anajutia kuchelewa kuanza kutumia KALRO GAPS app, akiwasihi wakulima kukumbatia teknolojia ya kijumla ili kuboresha kilimo chao.
Kwa huu muda wa miaka 5 ambayo nimeingia seriously kwa ukulima, kama ningetumia singekuwa hapa, ningekuwa juu kidogo, ningekuwa nimeongezea kidogo. Kwa hivyo hata kama nilichelewa kidogo, but naona inanisaidia sasa, sitawacha, ndio nitafanya bidii.
Julian ana ushuhuda wa jinsi teknolojia imeboresha shughuli zake za kilimo, na yawezekana wapo wengi wanaoendelea kupata manufaa ya ukumbatiaji teknolojia katika shughuli zao za kilimo. Usibaki nyuma. Robert Ilukol, Kilimo Ajira, kwa hisani ya GIZ.